Ili tuweze kupata majibu kuhusiana na masharti ambayo yamewekwa hasa katika kaunti ya Nairobi kuhusu kutowaruhusu wanabodaboda kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Nikianza na wewe waziri, kwanza kabisa haya masharti yalitokana na nini? Nini ambacho kilichochea kaunti ya Nairobi kusema kuwa wanabodaboda hawataruhusiwa kuingia katikati mwa jiji?
Asante sana. Kwa kwanza tunahuzunika zaidi tukiwa watu ambao wanawakilisha raia katika maofisi tofauti tofauti ya kuwa tuko na shida mbalimbali kulingana na maajali ambayo zinatokea na mabodaboda na hata haswa barabarani kwa jumla. Kwa hii mpango ya katika jiji la Nairobi ni kuwa mabodaboda ziko na hazitekelezi zile sheria ya barabara, hazifuati.
Hazifuati sheria yani.
Utakuta kwamba kila wakati hawaangalii rules na regulations ya traffic. Magari zingine utakuta kwamba zimesimama, taa zimewaka, mabodaboda hazisimami. Hiyo ni moja. Ya pili ni ya kuwa katika ile ile image ama sura ya Nairobi pia ni muhimu. Utakuta ya kwamba wametengeneza illegal stages hapo katika mbele za mahoteli za kifahari. Utakuta kwamba makundi ya mabodaboda wako mbele ya Laico Regency, wako Intercontinental, Hilton Hotel and all this. Na Nairobi ni mji ambao ni mji mkuu wa nchi hii yetu ya Kenya, na hatutaki kuwa na sura mbaya katika ulimwengu. Tunatumia pesa mingi na gharama mingi kuhakikisha kwamba tumevutilia watalii wengi kutoka nchi za mbalimbali, na hiyo haitakuwa nidhamu mzuri pia tuwe na bodabodas ambaye wako katika mbele ya hizi mahoteli na pia mijengo kubwa kubwa.
Naam. Naam, Eva, wewe ndio unasimamia utekelezwaji wa masharti ambayo yanawekwa na kina Mohamed hapa. Kwanza kabisa, tangu ule wakati ambapo mliweza kusema kuwa bodaboda zisiingie katikati mwa jiji, utekelezwaji huo umefuatwa kikamilifu
Naam, naweza sema ya kwamba kama vile waziri amesema ya kwamba tumekuwa na changamoto kubwa sana, sababu wana bodaboda hawafuatilii kamili sheria ile imewekwa. Mara kwa mara wanaingia kwa katikati mwa jiji na wanajikusanya kwa illegal stages, na mahali wanaenda kusimama ni mahali pale tunaona haifai.
katikati mwa jiji? Na ukisema kuwa hawafai kuingia katikati mwa jiji, maeneo ambayo unaweza sema wanaweza kusimama ni wapi? Maana kuna wale watafikiria katikati mwa jiji ni kuanzia labda Kenyatta Avenue kuelekea mahali fulani, kuelekea mahali fulani. Kwa hivyo wakisimama maeneo fulani wanaona wao hawako katikati mwa jiji.
Ile jambo naweza kusema wakati huu ni ya kwamba demarcation ya jiji la Nairobi ile tunasema iko out of bound kwa bodaboda, iko katikati ya hizi barabara ambazo nitataja saa hii, kuanzia roundabout ya Haile Selassie, Uhuru Highway.
Okay.
Uhuru Highway yote kuelekea University roundabout, urudi uteremuke University Way, teremuka uende Globe roundabout, pitia Kirinyaga Road, enda Riverside, hapo kuna roundabout ingine, pitia hiyo barabara inaenda past Kamukunji Police Station, uende kwa hiyo roundabout inaenda mpaka pale KPCU, pita na hiyo barabara enda Railways, pita kabisa enda mpaka pahali tulianzia. That is the entire CBD.
Kwa hivyo wanafaa kuwa nje ya maeneo haya.
Wanafaa kuwa nje ya hiyo ring nimetaja.
Na wakiwa nje wanapaswa kusimama wapi?
Wakiwa nje bado tunaweka mikakati na ofisi ya waziri ya kwamba tutatangaza hivi karibuni mahali mwafaka Pale wanafaa kuwa wanakamilisha safari yao.
Daniel, katika kaunti ya Kericho kuna mikakati mbalimbali ambayo umeweka hasa katika eneo unalowakilisha la Waldai. Hebu tueleze kidogo ni nini ambacho unafanya na wanabodaboda na ilichochewa na nini?
Asante sana Mashirima kwa kutualika studio. Mimi nashukuru watu wa Waldai kwa kunichagua kuwa mwakilishi wao. Kile kitu ambacho nimefanya ni kupea hawa wa bodaboda kuwa wataalamu wa kuendesha bodaboda ili wawe wakijua sheria za barabara, ili wanapohudumia wateja wao watapeleka kwa njia ya usalama. Na kitu kingine tunajua ya kwamba sehemu hii hasa ni sehemu kubwa ambayo imeajiri vijana. Na niliamua ya kwamba nishughulikie ili vijana wajue sheria za barabara.